Karibu sana mpenzi mtazamaji kwenye kipindi chetu. Hivi vipindi binafsi navipenda. Sio kwamba tu vinawafundisha ninyi, lakini hata mimi mwenyewe vinanifundisha. Vinanifanya nielewe vitu kwa kina zaidi wakati naandaa kipindi. Kwa hiyo ni vipindi vizuri sana kwenye maisha yangu kwa ujumla, lakini naamini hata wewe msikilizaji wangu ambao umekuwa unasikiliza bila kukosa, unaweza ukathibitisha kwamba vipindi hivi havijaja bure, ni vya kubadilisha na kugusa maisha yako. Leo tunakwenda kujifunza kitu kizuri sana kwa wale watu ambao wanabeba maono ndani yao. Kama wewe ni mbeba maono, ungana na sisi mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki usikilize. Kama mbeba maono mwenzangu, unatakiwa uweje ili uweze kufanya vizuri kwenye maono yako yanayofuata. Karibu mwanzo hadi mwisho wa video hii. Wabeba maono wenzangu, kama mimi, watu tuna maono mbalimbali. Kuna watu wana maono ya kuanzisha mashamba ya kufuga ng'ombe. Kuna watu wana maono ya mashamba ya kilimo kwa maana ya mpunga, mahindi. Kuna watu wana maono ya kuanzisha hoteli. Kuna watu wana maono ya kuanzisha maduka kwenye miji mikubwa Afrika na duniani. Na kuna watu wana maono ya kuanzisha gereji katika maeneo yao ya nyumbani au ya kazi. Kuna watu wana maono mbali mbali katika wanaonisikiliza hapa. Naamini kila mmoja aliyeko kwenye hii video ana maono yake. Sasa mimi leo nataka nikusaidie tu kukuonesha namna ambayo kama una maono na unataka kufanya vizuri, ni njia sahihi ya kufuata. Kama una maono na unataka ya kusaidie kufika mbali, njia nitakayoiongea hapa ziko nyingi, pengine nzuri, lakini hii ambayo ni ya kwangu nimeshaithibitisha na inafanya kazi kwenye maisha yangu kama mbeba maono mwenzenu, na kuweza kusimamisha na kufanya ninachokifanya kwa hali ya ukubwa angalau ambao inaweza ikaonekana kitaifa na kimataifa kwamba tumeweza kufanya kwa sababu tumekaa na tumejifunza vizuri. Sasa leo nataka kukuonyesha kwamba kama wewe ni mbeba maono, usikurupuke kukimbilia kuexecute, kufanya kazi kwenye maono yako kabla haujapata uzoefu wa vitendo mahali pengine. Yawezekana ni uzoefu wa kimanagement tu, ukakaa mahali ukajifunza namna ya kusimamia biashara. Yaani ukaja kwenye taasisi kama ya kwetu Tutume, ukajifunza watu wa fedha, wataalamu wa fedha wa Tutume wanafanyaje, operations team zinafanyaje, logistic team zetu zinafanyaje, HR and admin wanafanyaje, marketing, business development, lobbying team zinafanyaje kazi hapa ndani. Ukajifunza mifumo na taratibu tunazozifanya. Ukikaa na sisi kwa muda wa miaka 2 mpaka 3, miezi 36, ninakuhakikishia utakuwa umeshaingia kwa kina kwenye mizizi ya Tutume na utakuwa umeshaelewa vitu vingi sana. Ukienda kuanza maono yako, hauwezi kuanza zero ukirudi nyuma, kwa maana kujifunza tena. Unaenda kuanza ukimbia. Mwanzo wako utakuwa ni wa mbio kali, kwa sababu tayari unabeba mifumo, unabeba uzoefu. Makosa mengi hautakuwa na nafasi ya kuyafanya. Tofauti na mtu yule ambaye anaona kwamba ukienda kuanza kama una maono usiajiriwe. Maana watu wengi ndio mmekaa hapo kwamba kama wewe una maono hakuna sababu ya kuajiriwa, hakuna sababu ya hata sio kuajiriwa tu, hakuna sababu ya kupita kwa mwenzio. Unaenda unajipachika kwenye maono yako. Wengi mnanisikiliza, wala ambao mmefanya makosa hayo, pengine una struggle kufanikiwa sasa ni miaka 5. Maana yake unarudia experience uliyokuwa unaikimbia, na sasa unarudia peke yako. Sijui hata kama utaweza, unaweza kukaa miaka 10 hapo. Lakini wenzangu na mimi, watu kama mimi, tumeanza kufanya kazi katika mifumo mingine kabisa. Maana sasa hivi umeshaambiwa kama hauna ajira basi kajiajiri. Kwa hiyo mtu akitoka tu chuo au amekaa, wengine mpaka anasema ana drop off, anaacha chuo, anarudi kujiajiri.
Anaanza kujiajiri bila kupita kwenye mlango unaofanana na anachokifanya au mlango wowote ule utakaompa uzoefu wa wateja, uzoefu wa supplier, uzoefu wa mifumo, uzoefu wa kumanage vitu, uzoefu upo wa aina mbalimbali. Unakuwa exposed kwenye mifumo mingi sana. Unataka kuanza duka la kuuza simu, ni vizuri ukajipachike kwa muuza simu mwingine walau miezi 6, hata ikiwezekana miaka 3. Sasa mtu nikisema miaka 3 anasema, miaka 3 nafanya nini? Kwani sasa hivi na miaka mingapi tangu anze kuhangaika? Hata 10 wengine nafika na haujatoboa. Na siri tu ni kwamba ulikwepa utaratibu. Utaratibu kwenye mazingira yetu ya Kiafrika ambao hauna utafiti bayana. Utafiti tunaufanya kwa vitendo. Tunaenda kujifunza kwa wengine. Mimi hapo naye niona, nimefanya kazi na taasisi nyingi. Nimefanya kazi na taasisi za ndani ya Tanzania, nimefanya kazi na taasisi za kimataifa, yaani zinazomilikiwa na watu ambao sio wa Tanzania. Na nimepelekwa kwenye mafunzo nje na ndani ya Tanzania, mafunzo ya hali ya juu ya kiuongozi. Nimefanya kazi na Waswiss kwenye upande wa tourism. Wote mnaofahamu namna ambavyo wana attention to details Swiss when it comes to tourism kwenye hospitality industry. Nimekuwa exposed Uswisi kwenye mafunzo maalum ya kuwa na attention to details, kwamba hata kidogo ndo kikubwa. Hakuna kudharau jambo. Unakuja una run 5 star hotels. Nimekaa huko kwa muda wa kutosha. Nimefanya kazi kwenye bodi ya Kiafrika na dunia nzima. Nimefanya kazi na World Fair Trade Organization kama mkurugenzi miaka 5. Ninashiriki kwenye vikao vikubwa vya bodi, ninashiriki kwenye vikao vikubwa na mafunzo mengi. Tunaletea wataalamu wa kila aina kutufundisha. Sasa nikirudi kuja kuibeba Tutume itanishindaje? Lakini mwenzangu, sio kwamba sikuwa na maono. Maono haya tumekuwa nayo ya Tutume muda mrefu. Na kuna wakati tulianza tukaiweka miaka 3 ikakaa huko, tukasema bado hatuna uzoefu, hatuna uwezo wa kuibeba. Tukaendelea kutafuta weledi na maarifa yanayoweza kusaidia kuibeba, tusianguke na sisi tusikosee. Kwa hiyo mimi nikawa naenda kujifunza kwa wengine, na wakati huo unalipwa. Kuna hasara gani? Yaani unaenda chuo alafu baadaye wewe kulipa ada unalipwa wewe. Ndiyo maana ya kwenda kujifunza kwa mtu mwingine kupitia ajira. Na sio kwamba sikuwa na maono. Sasa kwa bahati mbaya kuna watu wazazi wenu wana miradi mikubwa, wamewaexpose, wamewapa nafasi, lakini kwa sababu ya ukaidi wa kwamba unataka na wewe maono yako yasimame, maono ya wazazi huyataki, badala ya kukaa ujifunze taratibu na mbinu zilizowafanya wakafika hapo walipofika kwa kusomesha, unakimbia haraka. Lakini hata kama wazazi kama mimi hawakuwa na nafasi, taasisi zinazotoa fursa ziko nyingi, sisi ni mmojawapo. Unakuja unakaa kwetu unajifunza. Unaweza kuwa tu hapo unaona kama ni vitu vidogo, lakini unaangalia operations inaendeleaje, unaangalia finance team zinafanyaje, unaangalia namna tunavyoajiri, unaangalia namna tunavyofire, unaangalia kila kitu tunachokifanya, namna tunavyohudumia wateja, namna tunavyowakea, namna tunavyofanya kila kitu, na pengine unashiriki. Ukitoka na huo uzoefu, nimesema usiopungua miezi 6 mpaka miaka 3. Ukitoka na huo uzoefu ukaenda kuanza kitu chako, huanzi kwa kurudi nyuma tena, unaanza kwa kukimbia. Viburi, kiu na hamu ya kutaka kufanya vitu vyenu peke yenu vimewatawala. Mwisho wa siku mmeshindwa kuwa wanyenyekevu, kutulia sehemu na kufundishika. Sasa dunia inakufundisha kwa magumu zaidi. Wakati ungekaa mahali ungejifunza na unalipwa, sasa hivi unajifunza, unafeli, unaanguka na unalipa. Mimi nawahakikishieni hamjachelewa. Hata ukisema miezi 6 au miaka 3 sio mingi. Wewe unaebisha, Itafika na uko hapo hapo. Anayeelewa akinirudia itafika na ataona hatua atakayopiga kwa spidi baada ya muda huo. Mimi huwa nashauri fanya kila kitu vizuri, hata kama sio ndoto yako, hata kama sio ndoto yako, sio passion, maana sema sio passion yangu. Hata kama sio passion yako, hakikisha hicho kitu unakifanya vizuri, kitakupeleka kwenda kwenye passion yako vizuri. Lakini unakuta mtu anaharibu hata anampa nafasi, yuko pale anajifunza ili aweze, lakini anakuja kujifunza na kiburi, hataki kunyenyekea, ndo atakavyokuwa hata kwake. Hataki kujifunza namna ya kuuza, anaona usumbufu. Sasa ukienda kwako unaenda kuuza nini? Ni vizuri ukae mahali, uwe mnyenyekevu, utulie, ficha maono yako taratibu, yaandae wakati uko kwetu, unayaandaa maono yako, wakati ukifika umeshapata faida nyingi sana. Kwanza, mifumo unaijua. Pili, umeshaona namna ambavyo idara zinaongozwa na zinavyofanya kazi. Tatu, ikiwezekana kama industry inafanana, utaweza kutoka hata na wateja. Lakini kwa kufanya kazi na sisi, taratibu tutakuwa tunakutengenezea mtaji kwa malipo tunaokulipa kidogo ya mwezi ya kuyaandaa maono yako. Miaka 3 sio mingi, miezi 6 sio mingi, yategemeana umeamua kuchukua njia gani. Miaka 2, vyovyote utakavyoamua kuchukua, lakini hakikisha umepita mahali kujifunza. Ukijifunza vizuri, ukaweza kuzifahamu idara zinavyoongozwa, ukaweza kufahamu compliance issues, namna ambavyo tunatimiza matakwa ya kisheria, namna ambavyo tunafanya kazi na suppliers, unapata connection na suppliers. Hata ukienda kuanza kwako, tayari supplier anakujua, anakuamini pengine kwa sababu tu ulifanya vizuri huku. Ukifanya vibaya, ukienda kwako hawezi kukuamini vile vile, sababu atauliza ulikotoka. Tutume huyu mtu kwenu ametoka, ndio ametokaje vibaya, mimi simpi. Lakini ukifanya vizuri, ikija reference kwetu tutakakurecommend vizuri, unapata namna ya speed ya kwanza ambayo usingeanza nayo. Na kwenye nchi ambayo haina mifumo ya kupeana mitaji, haina ueledi mwingi sana wa kivitendo, tunasoma vyuo vikuu tertiary education, elimu ambayo tu ni ya kukusaidia kuwa na ufahamu, lakini haikupi weledi, haikupi skill set. Unapata tertiary education ambayo haikupi skill set. Total skill set ya kibiashara hauipati, unaipata kwenye vitendo. Ukikaa kwetu, ukikaa kwenye biashara za watu zilizosimama, zinakupatia hayo yote na kukulipa juu. Baada ya muda ukifika, umefanya vizuri hapa na umeshaanza taratibu kukanyaga gia kule. Nishawaambia watu mara kadhaa nimeongea, unasubiri mpaka biashara yako uliyoanzisha kule ikuite. Kwa maana ya kwamba flow ya wateja na flow ya kazi na vitu mbalimbali vimeongezeka, sasa vinakuhitaji. Unakuja unaaga kwa upendo na kwa upole, kwa sababu umeenda kuongeza ajira, umekuza uchumi. Hamna mtu atakukatalia. Lakini huwezi kuvuruga hapa ulipo ukitegemea kwamba ukitoka hapo ulipoajiriwa umefanya vibaya, ukienda kwako utaenda kufanya vizuri. Ni tabia. Wanasema tabia ni kama ngozi, haimtoki mtu. Kwa ushauri wangu mimi kwa wabeba maono wenzangu kama mimi, pattern ambayo kwangu imefanya kazi vizuri kwa mazingira yetu haya ya Afrika ni kufanya kazi. Tena mimi natamani kufanya kazi kwa watu wanoko kama mimi nikofanya mimi, watu ambao wanakupeleka kweli kweli kama umeme, yani moto unakuwa unakuwakia. Nakumbuka bosi wangu mimi alipokuwa ananiwashia moto, lakini kumbe alikuwa ananitengeneza niwe Misana bora sasa baadaye Tutume. Kwa hiyo ukipata yale unakuwa unapita pale unasema unawezaje kuvumilia? Sasa mimi na ndoto, kuna mahali naenda. Wakati ukifika mtaniona upande wa pili, Tutume inakuja. Wakati ukiwa hapo unaungua, unavumilia. Sio kama kutakuwa na raha tu huko unakojifunzia, kutakuwa na shida, lakini hizo shida ndo zile zile utakutana nazo kwenye kazi yako pia, haziishi. Unafundishwa namna ya kudili na matatizo makubwa na madogo, hujawahi kuona.
Namna ya kudili na wateja wasumbufu ambao ni royal customers sometimes na ndo high paying wakati mwingine. Unafundishwa namna ya kuwa handle, namna ya kukaa naye, namna ya kumbembeleza. Kuna wakati utakuwa mpelekee maua ili afurahi mteja, kwa sababu ulimkosea, naomba msamaha kwa kutumia maua. Unafundishwa vitu vingi mbalimbali, handling ya wateja, namna ya kukaa tu na wafanyakazi wenzio, chemistry tu ile, namna ya kusolve matatizo ya ndani. Kwenye mataasisi kuna watu na panya watu kuna vurugu, namna ya kuishi nazo, namna ya kuweza kuwaleta watu kuwa kitu kimoja. Ni lazima ukakae kwa mtu ujifunze, ndugu yangu. Wewe unayejiita na maono kama mimi, ukienda ukajipachika mwenyewe, mimi naita kujipachika huko kwako, bila kupita kwenye uzoefu mwingine wowote, utasugua sana. Hilo tunakuahidi kabisa, utasugua sana mpaka ifike mahali Mungu mwenyewe aamue uendelee, kwa sababu umekosea utaratibu kwa Kiafrika Afrika hapa. Nchi zingine ambazo zina mifumo, zina njia, zina miundombinu, zina fedha, unaweza ukapewa dola milioni 10 ukaichome tu chini, hata wenyewe wanasema baada ya miaka 10 utatulipa bwana. Unaweza ukawa tofauti, lakini kwetu sisi hapa shilingi 10 unaitafuta mwenyewe, hakuna mitaji. Ukienda kwenye benki kwanza haukopesheki, mifumo yote haikuamini. Sehemu usipoaminika, ila anayekuamini ni mwajiri, nenda kaajiriwe au kajitolee basi. Kama hutaki kuajiriwa, si ukajitolee tu. Miezi 6 unajitolea mahali, unapata uzoefu, unajenga jina, unaanza kuonekana, unapata wateja, unafanya vitu. Ukitoka pale ukienda kuanza kwako, huwezi kuanza zero. Utaanzia sehemu ambayo sio ile ya awali. Utaanza sehemu ambayo itakupa leverage, inakupa ufahamu wa namna ya kuhandle wateja, inakupa mchakato, processes zote unaanza kuzielewa. Kama kweli ulikuwa na malengo, maana yake unaenda kama kusoma kabisa, unakuwa unafuatilia vitu. Sio unakwenda kujitolea alafu unakaa kunajificha kwenye idara yako moja, hutaki kujua wengine wanafanya nini. Na maana ni tatizo, mtu anakwenda mahali anajificha kwenye idara yake, yeye ana maono yake makubwa mbele, unajificha mahali, hutaki kujua idara zingine zinafanyaje, hutaki kujua fedha wanafanyaje, hutaki kujua operations wanafanyaje, hutaki kujua watu wanaajiriwa vipi hapa ndani, watu wanafukuzwa vipi, hutaki kujua kazi zinapatikanaje, hutaki kujua. Unasema ni usumbufu, nafanyaje kazi sio yangu, wananipa shilingi kidogo hii, mimi nitafanyaje kazi na wewe? Hauko pale kwa ajili ya kulipwa mshahara, uko pale kwa ajili ya daraja kupita, kuvuka kwenda ng'ambo ya pili ya maisha yako. Hii inayotoa hapa ni secret code ya success. Kama wewe ni entrepreneur, kama kweli wewe unataka kuanza kufanya kazi, jifunze kwa wanaoweza, jifunze kwa waliotangulia kwa vitendo. Sio kuniita Misana, njoo basi unisimulie, nataka kuanza na mimi biashara yangu nianzeje. Njoo jitolea hapa, ujifunze kwa vitendo. Ukutane matatizo ya ukweli, sio ya kusimuliwa. Matatizo ya kusimuliwa yote si mnayasolve tu hata mezani, si mnasimuliana tu. Kuna yale ya ukweli kabisa, mteja huyu hapa kitu chake cha milioni 15 kimepasuka wakati tunakibeba. Ehe, sasa tunafanyaje? Na tayari alikuwa na kihitaji kwenye eneo lake ya kazi na kimepasuka na hakiwezi kufanya kazi na kina gharama milioni 15, na mimi ninamchaji tu shilingi 200,000 kukisafirisha. 200,000 kukisafirisha kitu chenye gharama milioni 15, alafu kimepasuka. Huo uhalisia sasa kudili nao, tatizo likawa solved, mteja akafurahi, akawa royal customer, akaendelea kuwa na sisi, akatupenda. Ukijua hizo mbinu, ukienda kwako ni rahisi kusimama. Kama huzijui, ndugu yangu, zitakuangusha. Utalipa gharama kubwa ya consultancy wakati ungelipwa wakati unajifunza. Kwa hii inawapeni secret code. Kama ambao mnafanya kazi kwa wazazi wenu, kaeni kwa kutulia. Wale ambao wamepata watu wa kuwabeba kwenye mifumo yao, kaeni kwa kutulia, mjifunze. Wakati ukifika utaona wenyewe. Wakati unasema unaenda ukiwa umenyooka baadhi ya vitu, alafu muwe watu ambao mnajifunza idara nyingi. Usikae kwenye idara yako moja. Umepelekwa finance, unakaa finance tu. Umepelekwa procurement, unakaa huko huko umejifungia. Kazi kupiga madili tu ambayo hayana maana, ili uwahi kwenda kwako bila kuwa umeelewa. Ukienda kwako kwa madili, anakwenda kuwa madili pia kwako na anakufia. Ukikaa unajua kabisa uko pale kwa ajili ya makusudi fulani, jifunze vitu vilivyonyooka. Acheni kupenda vitu vya shortcut.
Madili madili, unaenda mahali kujifunza tu namna ya upigaji. Sasa inakusaidia nini? Jifunze mifumo, jifunze controls, jifunze namna ya operations, jifunze namna ya kuhandle wateja, na hasa zaidi jifunze namna ya kuuza. Hakuna kitu kitakubeba kama uwezo na ujuzi wa kuuza kitu chochote unachokifanya. Jifunze namna ya kuuza, jifunze namna ya kudesign product na services. Mnapoanzisha bidhaa mpya mnaifanyaje? Mnaitesti vipi? Inafikaje sokoni mpaka inaondoka? Mbona kila mnachoanzisha kinaenda? Kaa ujifunze michakato. Ukishaelewa mambo haya, ukienda kwako panaenda kuwa kama heaven, kama grace heaven, kama eneo ya mbingu ndogo, kwa sababu kila kitu ulishatafuniwa, unaenda kumeza tu sasa kwako. Ukibisha katafune mwenyewe. Kuna mifupa migumu huwezi kuitafuna, itakutafuna wewe. Unapokwenda kwenye biashara yoyote ukajifunza framework, haijalishi size ya biashara yako. Ninashauri ni vizuri sana kadri biashara ikiwa iko changa, uweke tayari namna nzuri ya kufanya vizuri. Na maana yake ndo framework. Framework ni flow, ule mtiririko wa kazi unaofanywa. Ni kama uwanja wa mpira ulivyo, yaani kwamba kuna goli, kuna goli, kuna katikati, kuna kona, kuna katikati, hivyo. Hiyo ndo framework. Kwenye biashara pia kuna namna flow inavyotakiwa kufanywa kwenye kila kitu. Kwa hiyo haijalishi size ya biashara, iwe ndogo sana, iwe kubwa, ya kati, wote mnahitaji kudesign tu flow, lakini utadesign flow kulingana na size ya biashara yako. Kama biashara yako ni ndogo, bado na idara mbili, una design flow of work ya idara mbili. Kadri idara zinavyoongezeka zinakuwa 7, 8, ndivyo ambavyo flow ya kazi yako zile framework zinakuwa zinabadilika. Kwa hiyo utakachojifunza uangalie pia na namna ya kukibadilisha kuwa kwenye udogo. Maana unaweza kwenda kujifunza kwenye taasisi kubwa sana, alafu ikakushinda kuihamisha kutoka kwenye taasisi kubwa kuja kwenye taasisi yako ndogo. Lakini jitahidi sana ujifunze namna ya kuweza kutengeneza mifumo kwa levels, kwa size ndogo ndogo mpaka ifike kubwa. Kwa sababu huwezi kuanza kwa ukubwa ule uliotoka kule kwenye taasisi nyingine. Unaanza kidogo, tafuta namna ya kutengeneza mifumo hata kwenye biashara ndogo. Ukifanya hivyo, utakuwa ni mtu ambaye unaishi kwa utaratibu na matokeo yake unapata spidi kubwa. Nimesema kwamba spidi inatokana na kufanya kitu taratibu na kwa utaratibu. Spidi inatokana na kitu kukifanya kwa utaratibu, taratibu inakupa spidi. Ukienda haraka haina baraka, polepole ndiyo mwendo.